Wassalatu wassalamu ala khairil anbiya'i wa imamil mursalin nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'd. Tunaendelea na darsa babu asiyamu fi safar, na shekhe alikuwa ameelezea jana babu saumu fi safar, alielezea jana hadithi ya Anas ibn Malik. Leo anaingia katika kuelezea hadithi ya Abu Darda ambayo ni hadithi hapa ya 183. Inasema hivi: An Abi Darda radhiyallahu anhu qala kharajna ma'a Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam fi shahri Ramadan fi harrin shadidin hatta in kana ahaduna la yada'u yadahu ala ra'sihi min shiddati al-har wa ma fina sa'imun illa Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa Abdullah ibn Rawaha. Inayofuata inasema an Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhu qala kana Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam fi safarin faraa zihaman wa rajulan qad dhullila alayhi faqala ma hadha qalu sa'imun qala laysa min albirri as-siyamu fi safar wa fi lafdhi Muslim alaykum bi rukhsati llahi allati rakhasa lakum.
Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu wa ba'd. Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Allah na kumtakia rehema na amani Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, jana tulikuwa na hizi hadithi ambazo zinaelezea swaumu safarini na tukabainisha utaratibu wa jinsi ikiwa mtu atakuwa safarini anaweza kuswaumu au anaweza kula mchana, na kuonesha ubora ikiwa atakuwa ni mbovu ale mchana na asisaumu. Tukaeleza hadithi ya Anas ibn Malik radhiyallahu anhu. Leo ziko hadithi zingine ambazo zinakuja kuelezea yale yale ambayo tumesema jana, ikiwemo hadithi ya sahaba Abu Darda, Allah amridhie. Anatuelezea Abu Darda kwamba tulitoka, Abu Darda ndo anasema kharajna ma Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fi Ramadan, tulitoka tukiwa pamoja na Bwana Mtume, rehema na amani zimuendee, katika mwezi wa Ramadhani. Bimaana wametoka safari, wametoka Madina, wamekwenda katika mwezi wa Ramadhani, fi harrin shadid, ilikuwa ni jua kali, joto kali. Katika kutoka kwao walikuwa kwenye joto kali kabisa. Hata inna ahadana la yadau yadahu ala ra'sihi min shiddati al-har, kwa joto kali mpaka mtu alikuwa anachukua mikono yake anaweka kichwani kwa ajili ya joto kali sana wakati huyo. Kwa hivyo katika hiyo safari nzima, masahaba, safari yote masahaba wako pamoja na mtume wao. Anasema Abu Darda, wama fina saimun illa Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama wa Abdullahi ibn Rawaha. Msafara wetu wote hakuna aliyekuwa na swaumu ila watu wawili, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama na sahaba Abdullahi ibn Rawaha. Basi hao tu ndo walikuwa wanaswaumu, lakini wengine wote walikuwa wamekula mchana kwa kutumia ruhusa ambayo Mwenyezi Mungu amewatolea watu wenye kuwa katika safari kwamba wanaweza kula mchana. Hadithi nyingine akaileta na hadithi ya Jabir ibn Abdullah, Mwenyezi Mungu amridhie. Huyu Jabir na yeye anasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa safarini, akaona mkusanyiko wa watu. Ndio tuseme hiyo hadithi jana. Akaona mkusanyiko wa watu wamekusanyika kule, wa rajulan qad dhullila alayhi, na kuna mtu amelala, watu wamemfunika, wako wanampepea, amefunikwa kwa sababu ya kuzirai kutokana Na joto la saumu. Mtume akauliza, ma hadha, hii ni nini? Kitu gani? Kama mtu ameshtuka, anaona watu na mtu kwa anapepewa, watu wamemfunika. Sema hadha, ni kitu gani hiki? Kama mwenye kusangaa. Wakamwambia qalu saimun, huyo ni mtu alikuwa ameswaumu, ni mtu alikuwa ameswaumu, lakini inaonekana saumu imemzidia, ameelemewa. Sikia sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam ajibu yake, akasema Mtume, laisa minal birri asiyamu fi safari, kufunga katika safari sio katika wema. Yaani mtu hatakuwa ndio amefanya mema zaidi, bali kinyume yake kutofunga safarini ndio wema. Hapa akataka kuonyesha Mtume sallallahu alaihi wasallama ya kwamba huyu mtu kwa kuwa alikuwa na ubovu kwake ilikuwa ale ndio bora kwake.
وفي لفظ لمسلم
Na katika upokezi mwingine wa Imamu Muslim wa hadithi hii, Mtume akafika anasisitiza, akawaambia maswahaba, alaikum birukhasillahi allati rukhisa lakum, jamani, jamani, chukueni ruhusa ya Mwenyezi Mungu alokuwekeeni, mwache kujiwekea mkazo. Ule jamaa amezirai kwa ajili ya saumu. Kwa nini adhirai na lihali Mwenyezi Mungu amekuwekeni ruhusa ya kula? Alaikum birukhasillahi, jamani, chukueni ruhusa ya Mwenyezi Mungu aliyekuwekeeni. Naam.
Kuna ikhtilafu, sijui tumezipita, kuna ikhtilafu za maulama, sijui tumeziangalia zenyewe
Naam. Tulikuwa sema jana.
tuliyazungumza jana.
Naam.
Kwa hiyo hakuna
Hakuna haja. Naam. Hadithi nyingine.
hadithi nyingine ni ya Anas vile vile.
Naam.
Naam, hadithi inayofuata ni hadithi nyingine ya Anas ibn Malik radhiyallahu anhu qala kunna ma'a rasulillahi sallallahu alayhi wasallam fi safarin faminna saimun wa minna almuftir qala fanazalna manzilan fi yawmin harrin wa aktharuna dhillan sahibu alkisa wa minna man yattaqi ash-shamsa biyadihi qala fasaqata as-sawmu wa qama al-muftirun fadarabu al-abniya wa saqaw ar-rikab faqala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam dhahaba al-muftiruna al-yawma bil ajr.
Allahu akbar. Naam. Imeisha.
Naam, imekwisha.
Ni katika ile sherehe tulizungumzia jana, ni kama ilikuwa imezungumzia haya yote, kuonyesha kama mtu amezidiwa bora hali kuliko kujikaza kusaumu. Yanakuja kuungwa mkono na hii hadithi ya Anas tena Ibn Malik, Allah amridhie, anasema tulikuwa pamoja na Bwana Mtume mana amani zimwendee, fi safari, kwenye safari, wakawa miongoni mwetu watu wamefunga na wengine wamekula mchana. Qal, anasema Anas, fanazalna manzilan fi yawmin harin, katika kusafiri walikuwa na vituo, wakichoka wanatua kwanza, wanapumzika. Anasema Anas, tukatua kwenye kituo, kwa kuwa ilikuwa ni siku ya joto kali sana, hatuwezi kuendelea masafa marefu, inabidi twende tunapumzika. Tukatua sehemu, ilikuwa ni wakati wa joto kali sana,
Wa aktharuna dhillu sahibu al-kisa.
na watu wote walikuwa na haja ya kimvuli. Mtu mwenye alikuwa na kivuli kikubwa ambacho labda kitamhifadhi joto ni mtu mwenye alikuwa na kisaa, ni aina ya nguo Waarabu wanapenda kutembea, anaweza akaiweka begani.
Unaona, anaweka hapa begani. Kwa hivyo ule mwenye alikuwa na ile nguo iko juu ya mabega yake ndo alikuwa labda anaiweka kwa jua, anaininginiza, ndo anaonekana kama huyo ana kimvuli, lakini wengine walikuwa hawana kimvuli, wanaweka mikono yao vichwani kwa kufanya nini? Kupunguza joto la jua. Naam.
Minna man yattaqi shamsa biyadihi
Naam. Kisha baada ya hiyo kuna wale walikuwa wanaweka mikono vichwani kwa kupunguza jua. Kisha
fasaqata suwamu
wale waliyekuwa wamefunga, unaona wale walikuwa wamefunga, fasakata suwam, wakaanguka, imani wakazirai, joto likawa kali sana, wakazirai kwa ajili ya kiu cha maji, hao wakaanguka.
waqama
Waqama almuftiruna, wale ambao walikuwa wamekula wakaendelea kuwa na nguvu, wakawa na nguvu, lakini wale waliefunga wakadhoofika kabisa mpaka wakakaa chini. Naam,
fadarabu al-abniya wa saqaw ar-riqab.
ikabidi wajenge sasa hema pale pale, kwa kuwa wale wameshindwa kutembea, wakaanza kujenga jenga hema pale, wakaanza kunywesha farasi zao maji. Unaona, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama ikabidi awape maelekezo, akawaambia wale waliojikaza, waliojitia kufunga, dhahaba almuftiruna liyawma bil ajri, leo wale waliopata ujira mkubwa ni wale ambao wamekula. Nyie mmejitia kufunga, wale wamekuzidieni. Nasikia, dhahaba almuftiruna liyawma bil ajri, ujira wa leo walioibuka nao ni wale waliokula mchana. Ndio ile tulizungumza jana, ikiwa mtu hali yake ni dhaifu halafu akajitia kuswaumu, aliyekula ana ujira mkubwa kuliko yeye, kwa sababu anajiadhibu kwenye jambo ambalo Allah ameshaliwekea ruhusa. Naam, kuna hadithi nyingine, faida zenye ziko hizi hadithi kwa jumla. Hizi hadithi zote kuna faida mbalimbali ambazo mwandishi ameenda anaziandika hapa, takriban faida tano. Faida ya kwanza anasema jawazu liftar wasiyamu fi safar. Hizi hadithi zote zimeonyesha faida gani? Kuruhusiwa kwamba mtu anaweza akaamua kula au akaswaumu akiwa safarini. Lianna nabiya sallallahu alayhi wasallama aqarra kullan ala ma huwa alayhi, kwa kuwa Bwana Mtume alayhi salatu wassalam alimkubalia kila umoja katika wale kundi zote mbili. Hakuambia nyie saumu yenu ni batil na nyie mmeandikiwa madhambi, ila alikiri kwa wote wawili, kila mmoja msimamo ambaye amechukua, na hii ikawa ni dalili kwamba saumu safarini inatokana na yule mwenye atayesaumu. Ikiwa anaona kuweza kusaumu fabiha wa neema, hakuna shida, na akiona uzito kwake bora ale. Faida ya pili, makana alayhi sahabatu radhiyallahu anhum min riqati alhali fi dunya wa ma'a dhalika lam tamna'uhum riqatu alhali min irtikabi as-si'abi fi aljihadi fi sabilillahi ta'ala. Allahu akbar. Anasema hii hadithi, angalia watu mpaka anakosa mwamvuli. Sameni billahi alaikum. Mtu anakosa mwamvuli. Na hizi safari ambazo Mtume alikuwa anatoka na maswahaba ni safari za kwenda kupigania Uislamu. Mtu anakosa mwamvuli au anakosa kile kitambaa anachoweka mabegani zaidi ya kanzu yake, kitambaa cha kuweka mabegani ili jua likiwa kali afanye nini? Afunike kichwani. Anaamua kuweka mikono yake kichwani kutokana na udhaifu wa hali. Anaonyesha kwamba maswahaba walikuwa kwenye hali dhaifu kidunia, Lakini pamoja na hivyo, hilo halikuwaziwia wao kufanya mambo makubwa ya kupigania Uislamu. Leo mtu anashindwa kufanya jambo lolote kwenye jamii, kwenye dini, anasema mimi hali yangu ni dhaifu, mimi hali yangu ni dhaifu. Hali yako ni dhaifu wakati mashallah una 200 mpaka 500 mpaka 1000 unaipata, lakini unasema mimi siwezi kufanya kitu, mimi hali yangu ni dhaifu. Masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama mpaka hata mwamvuli au shuka, kitambaa cha kufunika kichwa jua hana, lakini haimziwii kutoka na wenzake wanakwenda kufanya mambo makubwa ya kupigania dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Faida ya tatu, fadlu khidmati al-ikhwani wal ahli wa annaha min ad-din wa min ar-rujulati allati sabaqna fiha safwatu hadhihi al-umma khilafan lifi'li kathirin min al-mutrafina al-mutakabbirin. Anasema angalia ubora wa kusaidizana, watu kuwasaidiza wenzao. Hadithi hii ndanimo pana ubora wa mtu kumsaidiza mwenzako, fadlu khidmati likhwani wal ahli, fadhila ya mtu kuwasaidiza wenzake, na kuwahudumia. Wa annaha min ad-dini, kwamba hilo jambo la kuwahudumia wenzako ni katika dini. Wa mina rujula, hapa makusudi akisema rujula akusudi wanaume, makusudi ushujaa, na ni katika ushujaa kama si Mwenyezi Mungu katika ile aya, minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadu Allah alayhi. Neno rajulu kule haitakuwa ni mwanaume, hata mwanamke akiwa jasiri anaingia kwenye ile aya. Allah anasema katika waumini pana mashujaa. Ile neno rajul halifasiri tena kama ni mwanaume kijini, nafasiri shujaa, mtu ambaye anafanya mambo makubwa. Kwa hivyo hata akiwa mwanamke anaingia hapo, kwa sababu aya ilikuja kusifu kitendo chenye mtu ameonyesha cha ujasiri na ushujaa. Ndio hapa anasema mtu kukaa unawahudumia ndugu zako Waislamu ni katika ushujaa ambao sabakana fiha, walitutangulia kwenye ushujaa huyo safwatu hadhihi lumma, watukufu wa umma huu. Na nani hao? Masahabu wa Mtume sallallahu alayhi wasallama, khilafan lifili kathirin minal mutarafiina almutakabbirin, kinyume na tabia za baadhi ya watu wengi wanayejinyanyua na kufanya kibri kuwahudumia wenzao. Mwenzake anaweza akaanguka hapo akampita tu akajiendea, wala sijali. Lakini wale maswahaba walikuwa hawezi kupiga safari kwenda bila kumsaidia ndugu yake. Wale ambao walishindwa kuendelea safari, wale waliofunga waliwahudumia, wakawafanyia kazi, wakawajengea hema, wakawapa nafasi ya kupumzika ndani ya vivuli. Kwa sababu wao wameshindwa, wako tabani. Waliosimama kufanya kazi hiyo ni kina nani? Wale waliyekula mchana siku hiyo. Ndio maana Mtume akasema wale waliyekula mchana, dhahaba almuftiruna alyawma bil ajri, wao ndio wamepeleka ujira wote leo, kwa sababu waliefunga walikuwa wamedhirai, hawana lao, ikabidi waliokula mchana wasimame kuwahudumia. Na hii ndio fadhila zenye mwandishi hapa anaonesha kwamba ukisimama kuwahudumia ndugu zako Waislamu, hii ni fadhila kubwa na ni utukufu mkubwa ambao baadhi ya watu wengi wanaona kama ni udhalili. Kama sisi ndugu zetu tunaona wanafanya hapa, watu wanakula, mtu anaenda anawahudumia wenzake. Kuna mtu anaona kama hii mimi siwezi kufanya, ni kazi gani hii, kazi ya udhalili. La, wewe kuwahudumia wenzako unakuwa umepata ujira mkubwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala na fadhila kubwa, kama mlivyosikia mwandishi anasema walifuzu kwa hilo Masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Faida ya nne ya hadithi, anna alfitra fi safari afdalu, kwamba kula mchana ukiwa safarini ndiyo bora, la siyama idha iktarana bidhalika maslahatun min attaqawi ala al-a'da, na hasa iwapo patakuwepo maslaha ya kuwa na nguvu pindi mnapokwenda kupambana na maadui, au nguvu ya msafara mrefu ili muende vizuri, basi we kula mchana. Kwa sababu sema itapokuwa wewe una lengo la kupata nguvu kwa kupambana na maadui, wa nahwihi, na mfano wake, sababu ingine yote ambayo itafanya muwe na nguvu, mtembee kwa nguvu, basi kuleni mchana. Fa inna faidata saumi talzamu saibaha, kwa sababu faida ya ile saumu yako hata kama umekula bado utakuwa nayo. Amma faidatul iftar fa fi mithli dhalika alyawm fa innaha tataadda almuftir ila ghairihi. Kwa hivyo wa min huna kana aliftaru aula, ule aliyefunga akiswaumu saumu yake anabaki nayo, na yule ambaye amekula mchana kwa sababu awe na nguvu, ile faida yake ya saumu anaendelea kuwa nayo, na amepata faida ya nguvu ya mwili wake kwa kuwa na nguvu katika kula ili aweze kufanya mambo makubwa. Kwa hivyo ikawa ndio maana kula mchana ukiwa safarini ni bora zaidi, na hasa patapokuwa hali kama hizo ambazo tumesema za hali ngumu na matatizo na afya ikawa ni mbovu. Faida ya tano, hatha alislamu ala alamali wa tarki alkasal. Uislamu ndugu zangu umewahimiza wafuasi wake wafanye kazi na waache uvivu. Wafanye kazi na waache uvivu, kwa sababu ndugu zangu, katika kufanya kazi ndio kuendelea na kuendeleza jamii. Faqad ja'ala lil'amili nasiban kabira. Ona wale waliosimama tu kujenga mahema, wenzao wamelala, Mwenyezi Mungu akawapa malipo, ujira mkubwa minal ajri, kwenye ujira, badala ya wale ambao wameshindwa kwa ajili ya saumu wakalala, wale waliotumika kujenga hema wakapata ujira mkubwa. Wa fadluhu ala almutaji lilibada, kwa hivyo na anapata ujira mkubwa kuliko ule mwenye amelala tu anaswali analala anaswali. Wewe unafanya ibada na unatumika, unapata ujira mkubwa zaidi. Wako watu wawili walikuja Madina, mmoja wao akawa yeye anabaki msikitini itikafu, mwingine anakaa itikafu lakini anachomoka, lakini anakaa kisha baadaye anatoka anakwenda kutafuta riziki. Akipata riziki ndio anakuleta na ule mwenye amebakia msikitini anakula. Umar radhiallahu ta'ala anhu alivyowakuta pale akauza, mbona mko hapa? Sasa sisi tuko hapa, tuko kwenye ibada. Sasa ikoje? Huyu anatokaga anaenda anatumika, apata riziki analeta, tunakuona. Umar akamwambia huyu ni bora kuliko wewe. Japo unabakia hapa msikitini hautoki. Huyu ambaye anakaa masaa machache anatoka kutafuta riziki anapata ujira mkubwa kuliko wewe ambaye umekaa umebakia hapa unaletewa chakula hapa. Wa aina hadhihi mina anna
وإن هذه من الناعقين الذين.
wa aina hadhihi min an-na'iqina alladhina yarawnahu dinan a'iqan ala al-amali wat-taqaddumi war-ruqi qabbahahum Allah fa innahum yahrifuna bima la ya'rifun. Anasema sikilizeni jinsi Uislamu umefadhilisha mtu mwenye kufanya kazi. Haya maneno Uislamu umefunza yako wapi ukilinganisha na wale wanayeboboka? Annaikuna ni wale wanayekaa wanaboboka kwamba wafata dini Kufuata dini ni kupoteza maisha. Ukipata dini utakuwa hauna maendeleo, unachelewa. Hivyo ndio nakwambia, angalia mafunzo ya dini kwenye yako yanaonyesha kwamba kufanya kazi ndo bora kuliko wewe kufanya ibada tu bila kazi. Sasa chukua mafunzo ya dini yanavyosema, alafu usikie kuna watu wanaboboka, yani wanasema tu ovyo wasioyajua, kwa kudai kwamba eti kufata dini sana ni kujizuia na maendeleo. Mtu hautoendelea ukiwa mwanadini. Allah azidi kuwapumbaza hao kwa sababu wanasema yale wasioyajua. Dini haijasema kuifata sana ni kuacha kazi, la. Dini inasema kufata dini ni kutumika. Unapotumika ndipo unapata ujira mkubwa na dini yako unaienzi sawasawa, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallama asema kasbul yadi, mtu kuchuma, kupata mapato unayechuma kwa mkono wako ni bora zaidi kuliko kungoja kupewa nao kuzawadiwa na watu wengine. Hata kama utafanya ibada nyingi kwa siku ukashinda unaswali, mtu akenda akatumika akaja akasali zake suna rakaa mbili, lakini ameleta chakula chake mwenyewe, kuliko wewe ambao unaletewa, yeye ni bora kuliko wewe. Kwa hivyo dini ya Uislamu vijana haitafanya mchelewe. Haya madai yanayotangazwa ni ya kukupumbazeni nyie, muipuuze dini. Wanakaa wanasema ukifatafata dini, fatafata dini utaanguka, utaharibikiwa. Wallahi haujafata dini ukaharibikiwa, bali ukifata dini ndiye utafaulu kwenye maisha yako, kama tulivyozungumza leo pale tulipokuwa tunazungumzia zile dharuriyati al-khams, zile zote ni dini. Yale mambo dini imekuwekea, unapoyaweka kwenye vitendo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakufanikishia mambo yako na hali yako, na unajielewa na unajitambua, na maendeleo yako yanakuwa makubwa kwa baraka za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hata kama patakuwa kipato chochote Mwenyezi Mungu atakujalia kupata, kwa sababu uko kwenye mwongozo wa dini, matumizi yako kwa kipato hicho yatakuwa vizuri bila israfu. Utajua kile utachotumia na kile utachoweka akiba kwa siku zako za baadaye. Hiyo ndio dini ya Uislamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kuwa katika wasikivu wazuri, wanayesikia maneno ya Allah wakayachukua mazuri na yale mabaya wakayaepuka. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.
Naam, tuna dakika chache, tunakaribisha maswali dakika 9.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Haraka haraka.
Swali langu ni hili, mimi na ndugu yangu
Naam.
anatumika ila hajiwezi, na katika mapato yake ni madogo sana. Sasa katika kutoa ile zakatul fitri, hana ule uwezo wa kuitoa ile zakatul fitri. Mimi nina uwezo wa kuitoa ile zakatul fitri. Sasa kuna umuhimu wa kumpa yeye ama ni kumpa kiongozi?
Naam. Kama umesikia ulizo lake, kama ana ndugu yake ambaye hali yake ni duni, ni dhaifu, na hata anafanya kazi lakini mapato yake hayamtoshelezi, anakuwa ni muhitaji tu. Sasa ikiwa anataka kutoa zakatul fitri, anaweza akampa yule ndugu yake au alete msikitini ampe kiongozi ambaye atakuwa anasimamia ile zakatul fitri. Halafu kiongozi yeye ndo anaweza akaamua kugawa, akajua wale watastahili kupewa. Yote mawili yanakubaliwa. Akimpa ndugu yake, kwa kuwa hali yake ndio hivyo, ameiona ni duni, haijuzu ampe. Na yule ndugu yake akiipokea ile zakatul fitri, akawa naye ana chakula ya kula siku ya Eid na ana ziada ya siku ya Eid, na yeye anaruhusiwa kile cha kuzidi akilete zakatul fitri msikitini. Halafu wakiamua tena kumpa na yeye miongoni mwa atakayempa, hakuna shida. Naam.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nina maswali mawili Sheikh. Swali langu la kwanza, inakuwaje hukumu ya mtu mwanatoa sadaka, ile sadaka anaitoa kwa mambo yake fulani kama kafara, je, inaswi ile sadaka wala iswi?
Nani amepasua kifua chake aone kama ameitoa kama kafara? Kafara yani, kuna kafara ambazo dini inaruhusu utoe kabla ya kujitakasa. Ni zile kafara za dini au ni kafara ipo na kusudi? Mfano mtu ameapa kutofanya jambo fulani, kisha baadaye akaona kwamba lile aliyoapa ni bora alifanye, sawa, hawezi kurudia kwenye lile jambo mpaka afanye kafara. Na kafara ni kufunga siku 3 kwa mwenye hana uwezo, lakini mwenye uwezo taamu asharati masakin, apike chakula au aandae yani mikoba 10 ya chakula ya maskini 10, min ausati ma tut'imuna ahlikum au kiswati, yani sawa na chakula kiko kati kwa kati ya kile unachowalishiza nyumbani kwako watu. Nunua mikoba 10 ya chakula wape maskini 10, hapo ndio utakuwa umetoa kafara ya kile kiapo chako ulichoapa kwamba si nitafanya jambo fulani, lakini ukagundua kwamba ni lazima ufanye lile jambo. Kwa hivyo ili urudi kulifanya, nunua chakula cha maskini 10 wape, au wanunulie kanzu 10 za kuswalia wavae. Hapo ndio unarudia sasa kufanya lile jambo ulijikataza kulifanya. Hiyo ni inaitwa kafara. Yaani kafara, kile kiapo chako ulichoapa sasa unakitengeneza kwa kitendo kizuri kama hicho, ili uendelee vizuri mbele ya Allah bila kufuatiliwa. Sasa kama anatoa kafara kama hiyo, hiyo inajuzu. Sijui ulikuwa unakusudia kafara gani
Hapa kafara za watu wanatoa kwa juu ya mambo fulani ya kidunia,
kama hii
kama hivi makazi wala kusema bosi wake, kama hivi
makazi yake.
Shekhe asifiche fiche maneno.
bosi
Niambie, sitaka uwazi wazi.
Kuna watu mathalan anataka kazi pahala au anataka kufungua biashara, anaambiwa chukua kuku mweupe kamchinje sehemu fulani, au chukua
Ndio hiyo.
ya ndio nilikuwa kuja wale watu wanatoa
kondoo kachinje utoe
Hiyo sio sadaka hiyo.
sadaka za hizo.
Sio sadaka. Hiyo ni shirki. Hiyo sio sadaka.
Ya.
Kwamba sikiliza, hiyo sio sadaka, hiyo ni shirki. Unaona, kama unawekewa masharti, sijui chinja mbuzi iko hivi, chinja kondoo yuko hivi, sijui fanya hivi kwa ajili ya kufanya kitendo fulani kwa masharti fulani fulani unawekewa, haijuzu katika Uislamu, sio sunna. Lakini kumuomba Allah dua bisalihil amal, kufanya kitendo cha wema kama ibada ya kheri unaitanguliza kwa Allah bila masharti kuambiwa na mtu yoyote. Wao kaifanya ibada hiyo kwa wewe mwenyewe umejituma, nataka kazi sehemu fulani, lakini kwa kuwa unakusudia kazi ukakusanya randi zako 1000, ukakutana na mzee Hasani ukamshikisha 500, hizi Mwenyezi Mungu ajalie watoto nyumbani wale. Ukatazama mwingine watoto wale. Kwenye nia yako na hii sadaka natoa, Allah awe mwenye kunirahisishia kwenye haya ninayeyafanya. Kisha baadaye ukenda ukaomba dua yako mwenyewe, ya Rabbi, mimi nina shida ya kitu fulani na nimetoa sadaka ile kuwapa wale wazee ili nitangulize wema huyo mbele yako. Ya Rabbi, kama kuna kheri kwenye jambo hili nirahisishie. Hii ni jambo lizuri na ni sunna. Ud'u Allah bisalihi a'malikum, muombeni Mwenyezi Mungu dua zenu kupitia mema yenu mnayoyafanya. Ile hadithi ya wale watu watatu waliingia kwenye sehemu, jua likafunga sehemu walikuwepo. Hadithi kwa katika Sahih Bukhari. Kila mmoja alikuja akaomba kwa mema yake aliyotenda, ndio ikawa sababu Allah kuwafungulia. Lakini kitendo hicho hakikuwa ni sharti umetumwa na mtu fulani na kwa masharti fulani, tafuta mbuzi mwenye hana doa, kuku mwenye mkia mweupe. Jamani, mambo masharti hayana msingi. Ikiwa ni hayo hayana, si sunna ya kupokelewa. Lakini ikiwa ni jambo umeamua mwenyewe katika nafsi yako kwamba nataka kufanya jambo la kheri, kumbe nijitolee sadaka fulani, ukifanya hivyo inajuzu, hakuna matatizo.
Swali la pili Sheikh.
Naam.
Subiri. Sheikh, katika mlango huu huu kuna masala ya ruqya hizi.
Naam.
Mtu anakuja anasema mimi nina majini. Mtu anamwambia ili tuyasomee,
Naam.
tutafute kwanza mbuzi. Je, hii kuambatanisha ruqya.
Ruqya haiambatanishwi na mbuzi. Ruqya haiambatanishwi na mbuzi, ndugu zangu. Yaani ruqya, kama mtu anaumwa, ruqya maana yake ni kumsomea maneno matukufu, dua, ili Allah ampe shifa. Sasa ikishaanza kwamba lazima tuchinje mbuzi, tuweke kwenye pembe kule, fanya mambo yanakuwa ni katika mambo vitu ambavyo vinakuja kuifanya ile ruqya itoke kwenye sura yake ya sunna iingie katika mambo yake, katika njia yake ya uzushi na bid'a. Kwa hivyo kama tunatarajia kufanya ruqya, kumsomea, kumwombea dua, ni maneno ya Mwenyezi Mungu yenye kueleweka na yenye kufahamika, naam. Lakini ikiwa ni mambo ambayo ndani yake pako vitu ambavyo havieleweki, wanavyoni wamekataa ruqya kama hiyo.
Swali langu la pili Sheikh, nakuwaje hukumu ya yule mtu ameritaji? Huenda nilitaji sio kwa kutaka kwake, inaweza kuwa ni kwa kutendewa. Huenda alipendana mtoto mwanamke wa Kikristo akamtendea mpaka akamchota akili, akamfanya yule kijana mpaka anaritaji. Hukumu yake vipi inakuwaje?
Ni murtad. Amemtendea nini? Yeye hakuwa na akili zake mpaka kwenda kumtafuta huyo. Ni murtad. Arudie tu kwa Mola wake, arudie kwa Mola wake, aombe msamaha. Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi.
Swali langu ninauliza Sheikh
Naam.
kuhusu hizi 10 za mwisho kukaa itikafu na ule mtu mwenye kujitolea kwenda kufanya kazi, yupi bora ndani ya Uislamu hapo?
Naam. Siku 10 kukaa itikafu ni sunna ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yaani mtu anajipanga mwenyewe kwamba siku 10 za mwisho mimi nitakaa itikafu,